Channel 10.
Serikali imesema iko tayari kurekebisha muswada wa huduma kwa vyombo vya habari ili kupata sheria nzuri itakayoimarisha zaidi utendaji wa vyombo hivyo badala ya kukwaza utekelezaji wa majukumu yake. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye wakati alipokutana na wahariri wa vyombo vya habari kwa lengo la kufahamiana na kubadilishana mawazo jinsi ya kuifanya sekta ya habari isonge mbele. Aidha, waziri huyo wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo amesisitiza haja ya kuwepo mazungumzo baina ya serikali na wadau wa sekta ya habari ili kupata sheria ya huduma kwa vyombo vya habari ambayo itakubaliwa na wadau wote.
Tuzungumze, tuone wapi tunaweza tukarekebisha. The spirit behind hapa ni kwamba serikali iko tayari kurekebisha pale ambapo matatizo yapo.
Ni wadau wa amani ya nchi hii, tuwawezeshe kupata hizi taarifa na wewe na kinga. Haya mashtaka yanazidi. Unakuta kwa mfano mtu ni kamanda wa polisi, ana kampuni ya ulinzi, halipi kodi, halipi mishahara kwa wafanyakazi wake, au analipa kwa M-Pesa nusu nusu. Ukiandika anakwenda mahakamani, na hizi mahakama zetu tunazijua, vyombo vya habari wanasema mkifanya kosa, lakini kweli huyu mtu alikuwa halipi kodi.
Kwamba wadau hakushirikishwa. Kwa je, leo unapata maoni yetu kwa ajili ya kuboresha ile sheria rasmi kabisa? Kama hivyo ndivyo, basi Mheshimiwa Waziri hapa hujatendea haki sana leo, kwa sababu wito wako wa leo haukuambia specific tunaweza kuongea juu ya hizi sheria na kutoa input juu ya ile miswada miwili ambayo iko mbele ya bunge sasa hivi.
Mwaka jana serikali iliwasilisha bungeni miswada miwili, ule wa haki ya kupata habari na huduma kwa vyombo vya habari, ambayo hata hivyo iliondolewa kutokana na shinikizo kutoka kwa wadau wa sekta ya habari. Baraka Ngemba, Channel 10, Dar es Salaam.